Hello, hello wadaku, on Monday tarehe 18, on Monday itakuwa tarehe 18 na mimi nakuletea udaku wa Becky, kipindi chetu cha Becky kitakachokuwa hewani pale Monday tarehe 18. Tunatarajia mambo kama gani? Yale ambayo tunatarajia ni kwamba kwanza, Amelia, Mama Lexi ameshaongea, amerudisha fahamu, ako safi, ako shwari kabisa. Sasa hivi ako sawa kabisa. Haya ndio tunatarajia kuona pale Monday. Tunatarajia kuona kitu gani tena pale? Junior anataka kupiga Trisha pale ambapo anatenganishwa na Tito ambaye anaingilia na kuwatenganisha Junior akitaka kupiga Trisha. Haya ndio tunatarajia kuona pale Monday. Kuna sarakasi mingi sana pale on Monday na haya ndio tunatarajia kuona on Monday. Becky bado amejamia Junior pale ambapo hataki kumwongelesha Junior. Hakuna siku mbaya kabisa pale ambapo amegundua kuwa Trisha na anataka achukue mali yake yote, na Junior amejamu kugundua kuwa watu wengi sana wako after mali yake, pale ambapo Chantel ndio naweza sema snitch mkubwa sana pale vile anaitwa na Tito. So Chantel anawapiganisha wote, amepiganisha Tito na Junior, amepiganisha Trisha pale ambapo anapo advise Trisha aende divorce. Sasa hivi Chantel ndio ana host Trisha. So hayo ndio tunatarajia kuona pale on Monday kwa kipindi chetu kipendwa pale Becky on tarehe 18 Monday jioni. Tunatarajia pia kuona mambo kama gani. Lexi ameapproach Junior kumuuliza kuwa ile will ambayo iliachwa na mama inasema vipi? Mimi napata haki yangu ama mimi nitapata kitu gani na gani? Pale ambapo Junior now that akona siku mbaya anaenda anamwambia Lexi kuwa yeye hakuna kitu anapata pale kwa sababu yeye ni mtoto wa kike wakiwa na Sally. Now that yeye ndo the first son of Mother Katana, na yeye ndo ako right kuchukua kila kitu. Lexi anamuuliza kwa hivyo mimi napata kitu gani? Anamwambia wewe na Sally kenye mtapata ni uamuzi wangu. So tunatarajia kuona mambo kama yale Lexi anapo approach Junior, lakini Lexi alikuwa anamjaribu tu kuona true colors zake. Then tunakuja kuona kuwa Lexi anapanga mambo yake pole pole tu ndio kuja kuona vile kutaenda. Sasa juu ameshajua ukweli wote, mali yote ni yake. Sasa anapanga kujua vile kutakuwa pale atakapoanza stori zake na kutafuta lawyer na nini na nini, kwa sababu pale Junior anapomjibu hivyo yeye anasema kuwa ngoja nione Junior vile ata react, ile siku nitakupata pale kwa ofisi nikuambie mali yangu yote, mali haya yote ni yangu. So haya ndio tunatarajia kuona pale on Monday tarehe 18. Lexi ame approach Junior kumuuliza mambo mali yake. Trisha wanataka bado anataka kuendelea na divorce na anataka kuchukua mansion. Na Tito saizi wame reconcile kidogo na Chantel na Sanchez, na tunakumbuka Sanchez walivurugana na Trisha. So sasa hivi Tito pia ameamua kutafuta nyumba yake akaishi kivyake. So wadaku, hao ndio tunatarajia kuona on Monday. Mazee, nawashukuru wale ambao wamesha subscribe kwa channel yangu na Mungu awabariki sana.